Ujambo mtazamaji wa Flow Habari hapo ulipo, mimi ni Flowin Vitus Mkinga, karibu. Hiki ni Kidokezo. Lakini kwanza usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Leo Kidokezo kimekuja na stori mbalimbali zilizo make headline kwa weekend ya kwanza 2025 Januari. Sasa weekend imemalizika, lakini imemalizika kwa vimbweta mbalimbali. Sasa sikia hii. Jackline Wolper jana Jumapili aliandika kwenye peji yake katika ukurasa wa Instagram kuwa ndugu mashabiki zangu na wapenzi mnaonifuatilia, nawapongeza na nawashukuru kwa ushirikiano wenu. Hongereni kwa kuvuka mwaka, tumevuka salama. Lakini nawashukuru kwa mchango wenu, tumefanya kazi pamoja, kwa sapoti yenu nawashukuru. Lakini kuhusiana na mzazi mwenzangu, naomba msiwe na maswali kuhusiana na mzazi mwenzangu, yaani Baba P, kuhusiana na lolote litakalotokea. Kama kuna lolote litakalomhusu yeye, naomba sasa msiniletee mimi. Mimi na yeye tumeshaachana na process za divorce ndo zinaendelea hivi. Ni kwamba sasa mimi na Baba P tumeachana. Kwa nini sasa wameachana? Yeye hilo na, mimi na wewe hatujui. Lakini swala lake ni moja. Yeye na Baba P wameachana. Kama kuna lolote linalomhusu Baba P, yeye yuko peke yake, maisha mengine yanaendelea. Ni kutokana na nukuu niliyoisoma hapo. Sasa kuhusiana na hilo sasa kwenye ku interview ya Rich, yani Baba P na Clouds Media, alisema na yeye kwa upande wake anasema mbwa akiwa anawinda miluzi mingi ina uwezo wa kumpoteza. Yeye akiwa na maana kwamba ndoa haiwezi kudumu ikiwa imekuwa expressed mitandaoni mara nyingi sana. Anaamini sababu ya yeye kuachana na Jackline Wolper ni mitandao. Kwanza ni toka akiwa kwenye mahusiano, hata Jackline Wolper akiposti anaangalia tu zile comment za wadau, nini, kwa nini umempenda huyo, nini, watu wanaamini hana hela nini, japo yeye anasema anapata kidogo hivyo, sio hadhi ya Jackline Wolper. Wadau wengi ndio walivyokuwa wakiamini wana kucomment hivyo yani. Lakini yeye anaamini sasa mitandao ndio inayosababisha ndoa nyingi kuvunjika. Kwa nini? Makubaliano ya ndoa ni makubaliano ya watu wawili, yaani mke na mme, mpaka mkatongozana, mkakubaliana, mtalea familia, ni makubaliano ya watu wawili. Kwa nini mitandao? Mitandao kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana msimamo wake. Sasa mtu akikuletea msimamo wake, hicho kitafanya msimamo wako uvunjwe, ufuate msimamo wa mtu mwingine. Hayo ni maneno kutoka kwa Rich, yaani Baba P. Maoni yake ni kwamba ukiwa unataka mke mzuri, hakikisha asiwe mtu wa mitandao sana. Hajamaanisha Jackline Wolper ni mtu wa mitandao sana. Yeye ni mtu mwigizaji na ni famous. Kwa hiyo mitandao ni sehemu yake ya kazi, ila mambo ya familia yasihusiane na masuala ya mitandao. Jackline Wolper ni mwanamke mzuri, lakini kosa lake ni kuhusisha mambo ya familia na mitandao. Sasa jambo jingine ambalo Rich Baba P amelizungumzia ni kuhusiana na msemo mmoja ambao aliusema kwenye mahojiano. Alisema ukitaka kufanya biashara ya samaki usiogope nzi. Ni kwamba kama una lengo lako kubwa kwenye jambo fulani au kwenye njia fulani ambayo unataka uipite, usiogope vikwazo vidogo vidogo ambavyo vipo kwenye hiyo njia ili ulifikie lile lengo ambalo umelitarajia. Kwa hiyo sasa anaamini sasa mke mzuri na familia bora inapatikana kama kuna baba bora na mama bora. Hivyo sasa kwenye harakati zake za kutafuta mke, hakutafuta mke mzuri, hakutafuta mke kwa kuangalia sura wala nini. Alimtafuta mke kwa kuangalia familia yake ya baadaye, ikiwa yeye hata kuwepo, nani ata replace familia yake ili iweze kuishi salama.
Aliamini kabisa Jacqueline Wolper anaweza kulipress hivyo. Mpaka sasa wamekaa kwa muda mrefu, wana watoto wawili. Rich Baba P amepongeza kwa hilo, lakini changamoto ndogo zimefanya divorce baina yao. Mimi ni Flowin Vitus Mkinga na hiki ni Kidokezo. Kama nakudokeza basi tuma komenti yako hapo, tuambie nini sasa uimarishaji wa ndoa, nini kitafanya ndoa yako ikae salama? Je, mitandao ni sababu ya migogoro katika ndoa? Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Hii ni Flow Habari, mimi ni Flowin Vitus. Asante, nikutakie wakati mwema na mwaka mpya uwe mwema kwako.